Na kichwa cha ujumbe ambayo ni tabia ya Mkristo ama tabia ya muumini. Tabia ya Mkristo ama tabia ya muumini. Na ikiwa hiyo ndio tabia ya Mkristo, kuna kitu ambacho kinaitwa imani kwa ajili ya kudhibiti maisha yako ya kawaida na kuyajenga. Basi tuna imani. Katika kitabu cha waraka wa kwanza, First Peter chapter 2. First Peter chapter 2. First Peter chapter 2 verse 20. First Peter chapter 2 verse 20. Tabia ya Mkristo ama tabia ya muumini, na haswa lengo ni imani. Imani ulio nayo ndiyo itakayokuokoa ama ikuangamize. Yesu alimwambia yule aliyekuwa mgonjwa ya kwamba imani yako imefanya nini? Imekuponya. Amen. Amen. Nasema hivi, waraka wa kwanza wa Petro chapter 2 verse 20 nasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Bwana asifiwe. Kuna sifa hapo, sio? Kila mmoja nzi amenyamaza. Kuna sifa hapo? Eh? Yaani wakati umetenda dhambi, umetenda maovu, unapigwa makofi na unastahili. Si unapiga na wewe unapiga. Biblia yauliza hapa verse 20. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako. Muulize, wewe ushaitenda makosa na ukapigwa makofi? Mwangalie sana, mbona kuangalia juu alirusha ngumi. Muulize, wewe ushaipigwa na ukastahimili wewe kwa makosa yako? Maana kuna wengine ni kichwa ngumu, anajua kufanya makosa tena anakunja ngumi yeye. Sasa Paulo na Petro alikuwa anaongea hapa na waumini, na kitabu cha Petro kiliandikwa na Petro mwenyewe. Na Petro alipokiandika kitabu hiki alikuwa anaandika kwa waumini, watu ambao ni Wakristo na ni watu ambao wameokoka. Akiwaandikia ujumbe huu, wale waliokuwa wa kwanza walikuwa wakichukua vitabu hivi na kuviweka pamoja. Kulitokea ubishi mkubwa sana kwa ajili ya kitabu, lakini hatimaye wakasema hiki kitabu kibaki hapa hapa. Bwana asifiwe. Sasa Petro anauliza katika barua yake ya kwanza kwa Wakristo, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Yaani umefanya makosa, sio? Na unapigwa makofi. Na Yesu alisema ukipigwa shavu hili, kwani kofi lapigwa wapi? Waweza kupiga kofi kwa mgongo? Eh? Kofi lapigwa wapi? Kwa shavu. Na Yesu alisema kupigwa shavu gani? Kwa hivyo ilikuwa ni hili. Nauliza, shavu ni lipi kwa mwili? Na Yesu alikuwa anaongea kuhusu shavu gani? Shavu. Shavu. Ni hili, si? Okay. Whatever the shavu, Yesu ambaye alikuwa anaongea kuhusu, acha nitumie hicho Kiswahili. Yesu alikuwa anasema ukipigwa shavu hili, geuza na hili. Hapo ni wakati unadhulumiwa, wakati unatendwa mabaya.
Ni sifa gani ukipigwa makofi baada ya makosa yako ukastahimili? Wakristo wa leo akipiga kofi anarusha ngumi na matusi, na wako hapa hapa. So unaona vile unaniangalia? Jana unaenda shuleni kuchelewa na mwalimu yule wa nini? Mwalimu wa nani? Eh? Mbona mnaongea kana kwamba mueleweki? Mwalimu wa hesabu yule anakuwa na viboko vingi kwa mkono. Si ndio? Ako pale kwa mlango, kwa geti ya shule. Ukipita gari ukisikia wai imekupita hapo, lakini haikuwahi. Darasani. Mwingine siku moja tulichelewa. Niliamka, mamangu akaniambia enda mtoni ukateke maji. Kaenda kuteka maji, kurudi nimechelewa. Sasa kwa sababu ni mama, unanyenyekea. Unafanya nini? Umwambie mamako nikachelewa shuleni. Si wakati wa kumwambia mamako mimi nikachelewa shuleni, wewe kwenda kuteka maji. Ukiambiwa kwenda teka maji, kwenda teka maji. Mimi nikaenda kuteka maji. Nilipofika hapo na mitungi mbili, akaniambia rudi ukateka mingine. Saa moja ishafika, natakana wapi? Shuleni. Rudi ukateka maji mengine, nikarudi nikateka maji. Kitambo 1980s. Nilipoenda kuteka maji kuja saa 1:30 tayari ishafika. Watoto wanaingia assembly. Wajua hapo ulikuwa ukifika pale assembly basi wakaruza hapa kwanza, wakaruza kama ule unga hivi. Unawekwa kando tayari, utatandikwa. Unaona nywele kubwa, unapigwa msalaba wa Yesu hapa. Uende ukanywa mwenyewe. Sasa nilipofika hapo nyumbani nikajipaka paka maji hapa, nikasugua pakang'ara vizuri hapa na nikapiga piga mswaki kidogo, alafu nikavaa nguo, alafu nikachukua vitabu kama vitatu nikaviweka hapa. Na mimi na waeleza vile nilivyofanya. Nikaenda shuleni. Nani ambaye hajaweka vitabu hapa? Weka mkono. Kumbe siko peke yangu. Kumbe ngoje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikafika hapo shuleni saa 2 kasoro, maana nyumbani ilikuwa si mbali na shule. Nilipofika hapo kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Kibai. Alikuwa anaitwa Discipline Master. Akaniona ndio nafika, na alikuwa na zile macrochet, alikuwa alipata ajali. Ulikuwa ukisikia ukitembea unasikianga hivyo zile macrochet. Nikamuona wakati nimefika hapo shuleni tayari akaja na hiyo nini. Akaniambia hata usijieleze bwana umechelewa. Geuka tayari. Mimi nikageuka na mkoba wangu nikaweka hapa mbele na nikamwangalia hivi. Akaniuliza uko tayari? Nikamwambia eh. Kapiga mara, akaniuliza wataka viboko vingapi? Nikamwambia mwalimu, kwa sababu nimechelewa, nipiga viboko 10 nafikiri utaridhika. Akanambia hivyo viboko umetaja si bure, maana nakuona vizuri. Kumbe alikuwa anaangalia, na mimi nilikuwa mwembamba wa NGB, kumbe kitabu kimejichora vizuri. Akaniambia haya, kunja mikono. Nikakunja mikono. Cha kwanza po! Shule nzima wakacheka, walijua hapo haikupigwa mwili, kwa kupigwa nini? Kitabu. Akapiga pili, bado nimesimama. Kapiga tatu, bado nimesimama. Kamwangalia, sema hapa huyu ameniwahi. Nikangoja kingine cha nne, aligonga hapa. Nilijetuka. Kakimbia mpaka huko na mimi nikamwambia mwalimu, najua umeelewa, yaishie hapo, usimwambie headmaster. Ukimwambia headmaster atatuma kwa babangu, na baba akija ndiye atamtengeneza. Akaniambia ngoja nitakuonyesha. Leo umeniudhi. Akanichukua mpaka kwa headmaster. Akamwambia headmaster. Headmaster akaniambia enda ukamuite babako na uje na yeye umemshika mkono. Hilo neno la kuambia mkalete wazazi nililitoa huko shuleni. Nikaja na babangu nilimshika mkono. Nilimkuta kwa miti, nikamwambia nimeambiwa nikushike mkono twende pamoja. Akaaga mtoto tukaenda shuleni. Kufika akaambiwa nimefika nimechelewa. Akasema huyu mtoto nilimwambia asichelewe shuleni. Sasa kwa sababu yeye hana adabu, ngoja nimwadhibu, nipe viboko. Kapatiwa viboko. Kaambiwa lala. Nikalala vizuri.
Babangu akaniangalia akaniuliza, kuna vitabu umeviweka huku nyuma? Kamwambia eh, nimeviweka vitabu. Akaniambia toa vitabu. Toa vitabu. Katoa vitabu vizuri. Basi akaniuliza unataka vingapi? Nikamwambia kwa sababu na uchungu nipige tu viboko 15. Nikajiekelea vizuri. Akachapa cha kwanza, akachapa cha pili, akachapa cha tatu, cha nne, cha tano. Nani amefanya nichelewe? Nani amefanya nichelewe? Nani amefanya nichelewe? Mama. Ndio ameniambia nikapeke mama. Na nimechelewa. Wewe unaanza kumwambia hapana ni mama. Mama akapigwa kwa ajili yangu. Nikanyamaza. Maana babangu alikuwa anafundisha na viboko. Alikuwa hakwambii kitu bila viboko. Mimi nimelelewa kijeshi jeshi. Ndio mnaona huwa niko kijeshi jeshi. Alipiga cha tano, akapiga cha sita, akapiga cha saba, akapiga cha nane, akapiga mpaka cha 10. Akasema bado vitano, lakini huyu hageuki. Akashika hivi akasema na ni kweli hapa hakuna vitabu. Akaendelea kufika 15. Mimi kumbe namwaga tu machozi, namwaga tu machozi, namwaga tu machozi chini. Akimaliza viboko 15, ananiambia sasa inuka. Nilipoinuka nina machozi, nimelia kweli, lakini nalia ikimwagika. Sikutaka mamangu akaadhibiwe kwa ajili yangu. Nikanyamaza. Nikasema Mungu, nimepigwa tu Mungu. Haki hii Mungu ni kama ni dhuluma, kwa sababu mama ameniambia, na nikamwambia baba ni mama, mama naye anataka kupambana na yeye huko. Sasa Mungu nisaidie nisitamke hapa. Machozi yakamwagika, yakamwagika. Headmaster akaniambia, my friend, pole sana. Pole sana, pole pole pole. Nikamwambia asante. Sasa hiyo sina hata handkerchief. Ni hapa tu. Ni hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa maandiko anauliza, kwa maana ni faida gani ama ni sifa gani Musa kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Mimi sikutenda dhambi, nilikuwa nimetenda haki, lakini nimekula viboko.
Go.
Sasa baada ya hiyo swali mtu atusomee hapo mbele inasemaje? Inasemaje hapo mbele?
Ili kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
Yes, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema. Ha?
Hasa mbele za
Bwana asifiwe.
Amen.
Huu ndio wema hasa hasa mbele za nani? Kustahimili. Si tulistahimili? Kama Yesu alistahimili aibu ya msalaba, who am I? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Wakati unatenda mema na huku unapata mateso.
Yes.
Si nilitenda mema ama kuteka maji ni dhambi? Si nilitenda mema nikakula viboko vingapi? Na vile vilikuwa vya kitabu mwalimu aliniangalia vilikuwa vingapi? 5. Kama 20. Lakini hizi 5 sikuzihesabu. Lakini kwa Kristo wa leo, hiki kitabu kiliandikwa kwa ajili yetu, maana kiliandikwa kwa ajili ya wale walikuwa miaka ile. Lakini sasa Wakristo wanaweza kuvumilia kweli? Mbona mnaniangalia kana kwamba wewe mnavumilia? Nyinyi mnaweza kuvumilia kweli? Nauliza, waweza kuvumilia? Basi si Wakristo. Si Wakristo. Pengine uko kafiri. Yaani wewe umetengeneza mambo yako vizuri kabisa, unajua asubuhi nitayauza. Ile saa 11 Umesema wacha nifagie fagie hapa. Ukigeuka hivi kidogo, ewe mbuzi wa jirani aliingia akayala yote. Akageuka hapo kulikuwa na nini? Na mbaazi. Akazirarua zote. Alafu unaenda kwa huyo jirani. Unamshika mashati. Hata mwenyewe ametoka kulala, hata nini kinaendelea. Twende kabisa ukaone kwangu. Twende ukaone kwangu. Tena unamchukua wewe ni mwanamke, unambeba mbele ya mke wake na watoto wake, na amejifunga katawe. Twende ukaone kwangu, na wewe ni mama. Na wewe mama nyumbani kwako na mzee. Sasa unamshika mwanaume unampeleka kwako nyumbani. Twende ukaone kwangu. Watu watakuchukuliaje hapo? Vibaya. Utakuwa una nini? Una akili ama una wazimu? Wazimu. Kanaitwa ka education, kadogo. Ka education. Wapaswa ustahimili. Ukitenda mabaya, stahimili. Wakristo wa leo hamwezi kustahimili, hatuwezi kustahimili. Kwa nini? Bado hatujamwamini Yesu. Anayemwamini Yesu akitenda mabaya anavumilia. Bwana asifiwe. Anayemwamini Yesu akitenda mabaya anafanya nini? Anafanya nini? Mbona tunaongea watu wachache? Anafanya nini? Hata si kuvumilia, maandiko anasema kustahimili. Ama isemi hivyo? Bwana asifiwe. Ngoja nije hapa karibu nami. Rudi huko nyuma, usizunguke. Rudi huko. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha hii kule nyuma, uelewe kile nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani huyu kijana wangu siku moja aliamka akakuta unga wake umeenda. Ilikuwa ni unga na nini? Unga kilo ngapi? Kilo 8 unga umeibiwa. Inauma ama yumi nyinyi? Mbona mnaangalia kana kwamba muelewi? Inauma ama yumi? Unga kilo 8 imeenda na mafuta ya mboga ya kukaanga mboga na nini nyingine? Tomato, sukari ilikuwepo kilo ngapi? Kilo 2 na nini nyingine? Dazeni ya kiberiti, nini nyingine? Uto lita 2. Yaani bwana wacha mstajiri na alikuwa amefanya budget ya kutumia mwezi mzima. Anaamka asubuhi anakuta vimelambwa vyote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kanaambia pastor, roho yangu imeumia, nimedhulumiwa. Na mimi nataka nipige simu nyumbani nitafutiwe babu afanye mambo. Naeleza kile alinielezea. Ulinielezea mambo kunielezea. Vinauma. Vinauma ama viumi? Vinauma. Bwana asifiwe. Hata mimi niliniuma. Viliniuma wapendwa. Vinauma ama viumi? Vinauma, vinauma. Tena shomusheni. Nilimwambia huyu kijana, samehe. Samehe. Bwana asifiwe. Nilimwambia samehe ama sikumwambia? Nilimwambia samehe. Samehe. Waachie. Huu ndio wema haswa. Biblia inasemaje? Inasemaje hapo?
Huu ndio wema mbele.
Soma hapo.
Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
Huu ndio wema. Na mimi sikwambii huu ndio wema alafu unifanyie vibaya. Wewe nikwambia utapata shida wewe. Utapata shida mpaka utembee na mguu mmoja. Mimi I know how to forgive. Mimi najua kusamehe. Na ukiona mtu kama mimi amekusamehe ndio kuna shida. Maana Mungu ananiambia ipishe ghadhabu yangu. Ghadhabu ni juu yako. Mungu akusema pisha. Mungu akusema pisha.
Na utasikia hata siku moja nikisema umenitendea hivi, kwa hiyo utaonana na Mungu. Sifanyi, nimepisha. Ni ya Mungu, si yangu hiyo. Ukiona umenitukana, umenitendea ubaya, and I'm quiet. Na usione kama sijui umenitendea, najua umenitendea, I will just be quiet. Because you're just a fool. You don't know what you're doing. You are fooling yourself. Nitajua ubaya na nitanyamaza. Na ni siku hiyo ndo tutacheka sana mimi. Lakini ujue Bwana ashajua kile kilichoendelea. Kumbe saa hiyo ni shapi. Umefanya nini? Pisha ghadhabu yako. Endelea hapo mbele.
21.
Aha.
Kwa sababu ndio mlioitiwa, ndio
Kwa sababu ndio mlioitiwa, mliitwa kwa ajili ya hiyo, mpate mateso pamoja na yeye. Kwa sababu ndio mliofanya nini?
kwa sababu ndio mlioitiwa.
Shika hapa. Weka on.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa.
Kwa sababu ndio mlioitiwa,
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Kwa maana Kristo naye aliteswa kwa ajili ya nani? Aliteswa kwa ajili ya nani? Yenu, si yetu, yenu. Sema yetu. Kristo aliteswa kwa ajili yetu.
Akawaachia kielelezo,
Unasikia? Akatuachia nini? Aliteswa kwa ajili ya nani?
yenu, kielelezo,
Akatuachia nini? Kielelezo kumaanisha na sisi tuwe tunastahimili kama yeye.
fuate
Huo ndio wema hasa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na usione mtu amekusamehe ukawa mtendea mabaya ukamwona yeye hana akili. Kuna watu wamesoma Biblia na wameiheshimu. Na wewe unaona tu kiendaenda chini useme waliniroga. Huku roho wewe ni mchana. Bwana asifiwe. Ati ukitaka baraka chukua. Hamsemi hivyo. Masema chu chu. Si tuende pamoja. Ukitaka baraka chukua.
chu chu chu.
Unataka kuchukua penye kuzieka. Baraka wazaekwa. Yesu alifanyika kielelezo, na saa hii Yesu anajivunia sisi kwa sababu sisi ni kielelezo chake. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe mwangalie jirani yako muulize, Yesu anajivunia wewe kweli? Anajivunia wewe kweli bila ulinzi wewe? Mwangalie jirani muulize wewe, kweli Yesu anajivunia wewe bila ulinzi? Mwangalie na kujibu. Yesu anajivunia wewe. Wajua kuna watu unaweza jivunia na wao. Ukasema fulani rafiki yangu, fulani ni ako karibu na mimi sana, fulani ni best yangu. Si ni kweli lakini? Si ni kweli? Unaweza kuonekana hapo kwenu kuna mwizi ukasema fulani ni best yangu na ni mwizi, anajulikana ni mwizi kabisa. Unaweza sema. Na akishikwa akiwa ameiba mahali na umesema ni rafiki yako, wewe lazima utabebwa na yeye. Huo ndio wema, sio? Bwana asifiwe. Kwa Yesu alituachia nini? Alituachia nini? Alituachia nini? Na kama alituachia kielelezo, je, twapaswa kuwa kama yeye ama tupaswa kuwa kama yeye? Kuwa kama yeye. Twapaswa kuwa kama yeye. Kivipi? Tukitenda mabaya na huku tukistahimili. Huo ndio wema haswa mbele za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe. Endelea hapo mbele.
Fuate nyayo zake.
Ehe. Hebu irudie vizuri mstari ukamilishe.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, fuate nyayo zake.
Aha. Aha. Alituachia kielelezo tupate nyayo tukiteswa na kustahimili. Tukiteswa na kustahimili. Na usifungue mdomo wako. Unajua kuna watu wana mdomo kama niite domo. Unajua vile unanitenda hivyo, unatenda Mungu wewe. Wewe ni Mungu wewe.
Nisaidie hapa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vile unanitenda hivyo, unatenda Mungu, wewe ni Mungu. Bwana asifiwe. Kweli hata Mungu mwenyewe anajiita Mungu. Nauliza, Mungu mwenyewe anajiita Mungu? Hajiiti Mungu. Hata Musa alipouliza, basi wewe umenituma nimwambie nimetumwa na nani? Sema umetumwa. Si museme hapo alisemaje? Amsome Biblia. I am whom I am. Mwambie ni mimi niliye. Bwana asifiwe. Ukiwa unanitesa, unatesa Mungu. Wewe ni Mungu wewe. Mkamba kama wewe. Mgiriama kama wewe. Mluya, mweusi, Mmasai. Unatesa Mungu. Mwambie jirani yako hayakuhusu haya. Stahimili. Stahimili. Bwana asifiwe. Wajua kuna mpumbavu mmoja alikuja kunitukana mbele ya mke wangu juzi ofisini. Na mimi nikamwangalia na nilidhulumu na mimi nikamwangalia. Kwa hiyo nilikumbuka haya maandiko nikawa nacheka ndani ya roho yangu. And I never misbehaved. I just kept quiet. Bwana asifiwe. Na nikaita kijana mmoja tunafanya kazi na nikamwambia hebu sikiliza huko bwana Mungu anasema. Akajaribu kufoka foka kumwambia atoke sijui nini, nikamwambia tulia bwana. Tulia na uendelee kuropoka. Akatukanana, akaropoka, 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 akaropoka. Na akatoka alipomaliza maneno yake akaenda zake. Mimi nilikuwa na uwezo wa kumgonga. Tena mimi najua kugonga kweli. Sincheze. Najua kugonga na kugonga na kugonga mgongo. Nikuvunja mpaka mafuta kushoto. Hivyo. Lakini mwangalia nikamwonea huruma. Ningemuumiza leo ningelikuwa wapi? Ndani. Lakini maandiko anasema huu ndio wema haswa. Kama Yesu alituachia kielelezo, tukubali kuteswa kwa ajili ya mema. Tukubali kuteswa kwa ajili ya mema. Tukubali kuteswa kwa ajili ya mema. Kama Mungu atalipa, hatalipa, atajua mwenyewe. Atalifanya mwenyewe. Hivyo. Kwani sisi hapo ukipigana kuna faida gani? Kwenda polisi, statement, sijui mashahidi wakuje. Waste your time. Jinga kilo nyingi. Sometimes nyamaza. Hapo kwa mwanamke mzee wako anaongea, keep. Bwana unaongea pole pole. Keep. Punguza domo. Hata si mdomo ni domo. Maana ukiongea na mzee anaongea hiyo inaitwa nini? Mbona mnaongea sauti ya chini? Mume wako anaongea na wewe unaongea inaitwa nini? Domo. Domo kaya. Akiongea wacha aongee mpaka amalize. Rafiki yangu mwingine ananiambia kwamba mzee wangu nilimpitisha pesa akanipitia 1500. Nikampigia simu kamuuliza umenitumia pesa za nini? Hizi pesa hazina maana. Pesa hata haziwezi nunua hii na hii na hii. Mzee wake akamjibu akamwambia wewe ni mjinga sana, huna akili ya biashara. Sasa mbona unanitukana? Nikamwambia kwani una akili wewe? Wewe ni mzaidi. Ulikuwa unataka nimwambie? Bwana asifiwe. Ana akili? Nauliza ana akili? Hana akili. Anatokana mimi sina akili ya biashara. Nikamuuliza unayo wewe? Unayo akili wewe? Kaenda na chini sema pastor ameanza. Nikamwambia sio unakuja kuniuliza ushauri. Una akili wewe? Kama nilikwambia una akili, mwambie ndio sina akili, lakini kuna hii na hii na hii inahitajika. Si ni mambo rahisi tu. Ni sawa sina akili, sawa nakubali, lakini kuna hii na hii na hii na kila mmoja na pesa yake. Sasa hii 1500 imeishia hapa, hii zingine utafanya nini? Kwani mzee atakosa namna? Si atatafuta vile atajalizia. Lakini ungeanza kumwambia mbona unanitukana? Ndio wewe ndio mpumbavu kabisa. Na kutia vidole mama. Kesi polisi. Vumilieni mkitenda mabaya. Vumilieni mkitenda mabaya.
Mstahimili. Huu ndio wema haswa mbele za Mungu. Na Yesu mwenyewe alituachia kielelezo. Alipigwa wala hakuji. Viboko vingapi? Wewe, Yesu alipigwa viboko, Yesu hakupigwa viboko. Paulo ndiye alipigwa viboko. Yesu hakupigwa viboko, alipigwa nini? Mijeledi. Mijeledi yenyewe. Unapigwa moja hivi, pale mbele zimetoka vinne na mwisho ina ndoano. Ndio sababu maandiko yanasema alichubuliwa. Maandiko yanasema alifanya nini? Kitabu cha Isaya 53 inasemaje? Isaya 53. Can someone check? Isaiah 53 inasema alichubuliwa. Ilikuwa ikipigwa hivi, hebu nani? Njoo hapa.
Isaya 53.
Ngoja kwanza kabla hujasoma. Isaya 53 hapo inaanzia hapo mwanzo. Hebu piga magoti hapo. Angalia huku. Angalia huku. Geuka angalia. Good. Haya. Weka mshika mikono chini. Sasa Yesu alikuwa namna hii. Sasa ilikuwa ni ule mjeledi ukipigwa hivi, ukija kufika hapa imegawanyika ziko vinne, alafu mwisho wake kuna ndoano, ni kama ndoano, kucha. Mwisho wake kile kichwa cha. Sasa ikipiga, ikija kulala hapa, inaenda mpaka wapi? Kwa kitovu, alafu wanavuta, wakivuta ile ngozi inatoka. Tunaelewana? Tunaelewana? Yesu alifanyika kwa ajili ya nani? Yetu sisi. Asante. Pigeni makofi hapo. Isaiah 53 verse 3 ama 4? Verse 5. Soma verse
Nitasoma.
5.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu, alichubuliwa kwa
Ah, sikia sasa. Alifanya nini? Alifanya nini? Alichubuliwa ni kutolewa ngozi. Alichubuliwa kwa makosa yetu. Yesu alichubuliwa, alitolewa ngozi. Kijana kutoa ngozi kusema kwake, sio? Kama unasemaje? Unaitwaje? Kuwatwa. Alitolewa hiyo ngozi kwa ajili ya nani? Wewe mahali pa kutoa ngozi, upepo upige, unasikiaje? Sasa Yesu alichubuliwa mwili mzima. Hakuna pati iliyoacha. Alichubuliwa kwa ajili ya nani? Kisha wewe usikii wewe. Na Yesu anasema alikuachia nini? Kielelezo. Alichubuliwa. Yesu alirusha teke. Wachana katika picha kingine katika kalitoka ati Yesu alikuwa amebeba msalaba bila anatandikwa kageuka kaamsha teke moja. Wachana hiyo. Mliona kama katika rusha teke. Yesu hapo hivyo. Soma hapo kwa kitabu cha hii pasi Peter sasa. Hii Peter kwa soma. Alichukuliwa kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Unaniona vizuri? Alichukuliwa kwa ajili ya nani? Turudi hapo Peter. Inasemaje Peter? Kama mmepotea. Nasema. Tuko tumefika 22 ama 23.
yetu.
Ehe, soma.
Yeye hakutenda dhambi,
Yeye hakutenda dhambi
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
wala hila haikuonekana kinywani mwake. Unasikia? Hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Ehe.
23.
Ehe.
Yeye alipotukanwa,
Sikiza hapo, yeye alipo, angalia jirani yako mwambie yeye alipotukana. Endelea.
yeye alipotukanwa
Ambia jirani yako yeye alipotukana. Endelea.
hakurudisha matukano.
Mwambie jirani yako hakurudisha matukano. Endelea.
Alipoteswa
Ehe, alipoteswa. Mwambie jirani yako. Endelea.
hakuogofya.
Ambia jirani yako kama vile wewe unaogopa. Mbona hapa Mungu sema? Si mnaogofya watu?
Ukifanya kidogo hivi, ukitingishwa hivi, kwisha utanitambua. Nitakupeleka kwa mzee wa mtaa. Tutaanzia hapo kwa mzee wa mtaa, tumalizie polisi. Utasema vizuri wewe. Unaambia nitaona nini? Tunaanza kwa mzee wa mtaa, tumalizie polisi, alafu mwisho ni kotini, alafu wapi? Ndani. Rudia mstari tena.
23 nitasoma.
Ehe.
Yeye alipotukanwa
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano.
hakurudisha matukano, alipoteswa.
Ni kweli? Wewe unatukana unarudisha matukano? Wewe mpumbavu, babu hata wewe. Nani alitukana wiki hii? Hapa mtaongea. Nani hapa alirudisha matukano? Huyo. Ulitukana namna gani? Eh? Mjinga ukarudisha namna gani? Mjinga mwenyewe. Ndio Wakristo hao. Pumbavu, pumbavu mwenyewe. Chizi, chizi mwenyewe. Mwingine aliambiwa sura kama mamako, akasema hata wewe kama mamako. Sasa usipokuwa na sura ya mamako utakuwa na sura ya nani? Sasa mpaka uambie mtu hata wewe, hata wewe. Lakini saa ingine sisi watu tuangaliage mtu mwingine. Ukitukana si unyamaze tu. Tukana jamaa, endelea hapo. Hakurudisha matukano.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya,
Ehe. Ehe. Alipoteswa hakufanya nini? Yaani wewe unapata mateso ushitui watu, ukaogofya watu. Endelea.
bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Bwana asifiwe. Alipotukana hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye afanya nini? Ahukumuye kwa haki. Bwana asifiwe.
Tena
Na huu ndio unaitwa wema haswa mbele za nani? Huo ndio wema haswa mbele za Mungu. Yaani kusaidie. Basi mtu apata shida. Utajua umemtesa Mungu. Kufa wewe. Tena vile unatesa Mungu. Mungu aliteswa ni nani? Ushaona Mungu akiteswa wewe? Anasema alituumba kwa mfano wetu. Ile roho yake ndio inakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Into his own likeness. Endelea hapo mbele.
24.
Ehe.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Unasikia? Alifanya nini? Yeye mwenyewe alifanya nini? Yeye mwenyewe alichukua nini? Na wewe bado umeshikilia zingine, yaani sijui nani ako na kitu hapa ambacho. Hebu shikilia mkono wako. Wacha ushikatana, wacha mkono kizito. Shikilia. Shikilia vizuri. Shikilia vizuri. Shika vizuri. Shika vizuri. Shika vizuri nisichukue. Shika vizuri. Kuna mkono hapo naziingiza hapo kashika. Zuia kabisa. Una hakika yeye toka. Una hakika yeye toka. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe alichukua katika,
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya nini? Na mimi sasa nachukua nini? Mkoba. Na huyu mama. Yesu alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya nini? Lakini leo kuna watu bado wamezuia dhambi, kama vile mama amezuia mkoba. Maana inaonekana hapa ndani kuna pesa. Atacheka mpaka aachilie. Ndio aachilie. Roho yake iko wapi? Kuna pesa ama hakuna? Bwana asifiwe. Nilijua na msichukue hii mkoba maana mtammaliza wewe. Maandiko yanasema pale hazina yako iko ndio roho yako iko. Bwana asifiwe.
Tena
Wale watu wako na pesa kwa mfuko, unajua kikaa hapa kidogo anafanya nini? Anapeleka kidogo mkono, anasikiza ziko ama ziko. Sema zimeenda. Sasa nani anaweza chukua pesa kwa mfuko wako? Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu mpaka leo akiwa amezichukua hizo dhambi zetu, bado kuna watu bado wameshikilia hizo dhambi, wamezuia wataki kuziachilia. Na yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba, ili tukiwa,
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
mnasikia, ili tukiwa wafu, tuangalie mbele, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuangalie mbele tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ili tukiwa wafu kwa mambo ya nini? Ili tukiwa
wafu dhambi,
kwa mambo ya, mnaelewa nini hapo? Ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, mnaelewa nini? Tulikuwa tumekufa. Wafu ni watu waliokufa. Tulikuwa tumekufa kwa mambo ya nini? Ili tukiwa wafu kwa mambo ya, ili tukiwa tumekufa kwa mambo ya dhambi. Yaani kwa dhambi tumekufa, lakini kwa roho tunaishi. Ili tukiwa wafu kwa mambo ya nini?
ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki.
Tuwe hai. Tuwe hai. Tukiwa tumekufa kwa dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana asifiwe. Kumaanisha kama sisi hatutakufa kwa dhambi, tutakuwa watenda dhambi. Na watenda dhambi hawana wema. Bwana asifiwe.
Amina.
Watenda dhambi hawana wema. Kila wakati wakitaka wanafikiria tu mabaya, wanafikiria tu mabaya. Wewe ukiona tu mchawi unasema, ninaangalia na yale macho yake ndio kwisha. Kwisha kabisa. Kwisha mimi, kwisha wewe. Sasa mchawi ana shughuli zake, hana habari, wewe hata tayari ushaanza tayari kuharibu. Ushaanza kuharibu hewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hapa mtaniambia ukweli. Nauliza, hapa kuna mtu ambaye alisikia kuna mtu mchawi, alafu akaona mtu mchawi amemwangalia akasema pisha. Kuna mtu ashaifanya hivyo hapa? Hebu inua mkono nione. Na hamtainua mkono, lakini ukweli uko tayari. Yule mchawi ameniangalia leo tutashinda vipi leo? Nani ashawahi sema hivyo? Kama ninaangalia na naomba muelewi. Bwana asifiwe.
Amina.
Nani? Wewe ushawahi? Ukasikia mtu ni mchawi. Alafu asubuhi alipoamka hata macho ni mekundu bila ameamka. Unajua watu wakiamka macho huwa ni mekundu. Kisha mkaangalia na hivi na macho na yeye ukasema kwisha mimi sasa. Leo nitashinda nishamaliza. Ushawahi? Wewe ushawahi? Wewe ushawahi? Wewe? Mama ushawahi? Ushawahi? Wewe ushawahi? Ukasema leo mambo yangu kwisha. Wewe ushawahi? Wewe? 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 Huyu ashawahi. Wewe? Wewe? Ukasema leo nimekwisha. Wewe? Naongea na wewe. Kadenge. Wewe? Na nauliza wale ambao mlisema mmeisha, mliisha siku hiyo. Mko hai mpaka leo. Na wachawi pia walikufa. Sasa unaogopa mtu ambaye pia atakufa. Mchawi hata costume hawezi afford. Costume mwenyewe hawezi nunua. Akilala bila na broka watu waharibikiwe. Yeye mwenyewe akilala akiwa ndani ya nyumba, unaona miguu ukiwa nje, unaona miguu ndio ile see me through Route 11. Tunaona mabashani ya watu. Kula yenyewe ni shida, mpaka kuitisha kuku akale na watoto wake. Na wengine ni wajinga, mnakorogewa kinyesi. Usiwe kwenda kwa mchawi, kwa mganga, unakorogewa kinyesi, unachukuliwa kinyesi cha binadamu. Sikiza nikwambie, kinyesi cha binadamu, sikiza vizuri, kinashikanishwa na makaa, wanaponda ponda, wanachukua asali wanaweka ndani ili wakukorogea ki.
Wakuzingua, unaenda kuzingua. Alafu achanganye, alafu akwambie kwa mdomo. Kinyesi cha binadamu kabisa. Na huwa anaenda msituni kule watu wanajisaidia wanapata kinyesi huko. Anakuwekea. Mbona haweki kwa mdomo wake? Mbona haweki? Alafu naambia unaona hii sasa. Chukua tena kidole. Ashakuonyesha kielele. Bado chukua kielelezo cha Yesu, uone chukua cha mchawi. Amechukua, amefungua mdomo wake ulimi. Naweka. Haya, fanya tena hivyo mara tano. Mjinga wewe. Mjinga wewe. Mjinga wewe. Na hiyo kuku amekata kidogo akachanganya pia na damu ya kuku. Ile kuonyesha damu na kombo. Na ni kinyesi alikiokota msitu. Msitu gani? Wa Kingfishers. Chinja kabisa. Bwana asifiwe.
Tena
Situkufe kwa mambo ya dhambi. Nauliza, situkufe kwa mambo ya dhambi? Situamini Yesu kuanzia leo. Mimi sitaki kuuliza wale nenda kwa waganga, maana hamtainua mkono vile nimesema. Mlilishwa kabisa hivi. Tena mtu ameenda choo hapo hapo na ugonjwa wa mwanga. Haya, fanya vile nimefanya. Chukua na kidole chako. Kinyesi. Kama unaenda kwa mganga wewe. Wewe. Kama unaenda kwa mganga wewe. Tubu. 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 Kufa kwa mambo ya dhambi ili uishi kwa mambo ya Roho. Bwana asifiwe. Alafu hapo mbele inasemaje?
yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki.
Juu ya mti. Tukiwa tumekufa kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya,
Kupigwa kwake mliponywa,
na kwa kupigwa kwake tulipo, na kwa kupigwa kwake tulipo. Okay, sawa. Nataka kuelewa kama umeelewa. Bwana asifiwe. Kwa kupigwa kwake tulipo tutapona. Imesema tutapona. Nauliza, Biblia imesema tutapona. Inasemaje? Inasemaje? Mseme kwa sauti. Kwa hivyo tulipona. Hebu rudia mstari, na kwa kupigwa kwake
na kwa kupigwa kwake mliponywa.
mulifanya nini? Kwa hivyo mtapona. Kwa hivyo pastor ataombea watu sasa hivi wafunguliwe katika jina la Yesu. Atafanya deliverance. Usinikute kagulo kangu. Unafanya deliverance. Usinikute kana luma. Na deliverance inaendelea. Kwa kupigwa kwa Yesu mtapona sasa hivi, ndio? Inasemaje?
Uliponywa.
Wacheni waambie, lakini mkiwa siri ni ukiwa umekufa kwa mambo ya dhambi. Hapo siri kubwa ni ukiwa umekufa, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi. Ukiwa umekufa kwa mambo ya dhambi, uwe hai kwa mambo ya, uwe hai kwa mambo ya, na mambo ya haki ni yapi? Kutenda mema, kukataa mabaya, kutenda mema, kukataa dhambi, kuenenda vizuri, kuishi kama mapenzi ya Mungu yanavyotaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio muwe hai kwa mambo ya haki. Sijui kama tumefundishika. Nauliza, tumefundishika? Tuwe watu kwa mambo ya we nitakutuma kwa lete mzazi. Tuwe watu kwa mambo ya, tuwe watu kwa mambo ya, tuwe watu kwa mambo ya. Kuwa Mungu kwa mambo ya dhambi ni kufanyaje? Ni kukataa dhambi. Kukataa wewe ni kukataa. Kuwa mfu kwa mambo ya ni kukataa, ili tuwe hai kwa mambo ya haki. Kuwa mwenye haki ni kwamba unatenda yampendezayo Mungu, ukikataa mabaya. Huo ndio wema haswa mbele za Mungu. Amen.
Amina.
Ukitenda mabaya haulipizi. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwaka wa 1999 mimi nilitoka hapa nikaenda kumzika nyanya Machakos. 1999 mwezi wa 8. Sasa naambiwa ni makazi ni kwamba huu mti huu, niliuliza wale watu wanafanya nini pale? Hata mimi nilikuwa mshamba mshamba, sijui mambo ya mizimu. Nauliza wale watu wanafanya nini? Naambiwa mvua haijanyesha. Unaona hii jua kali, wameenda pale wafanya matambiko yao, mvua ifanye nini? Nikauliza, yaani pale ndio kanisani ama ni vipi? Si twende hapo. Nikamwambia wewe akaingia viatu. Twende bwana. Nikavuta moja akaniambia wewe kufa peke yako. Nikauliza, ah, kwani kuna nini huko? Wakasema hapo ni mizimuni. Nikasema mizimu hapa. Hapo kuna mizimu. Eh, okay. Ni nini alikuwa wanaambia, unaona vile una point kwanza hiyo kidole ikakatika. Nikamwambia kidole yangu ikatike hii. Nikashika kamuti hapo. Kana usishike hiyo tawi wewe. Usikate mti wa hiyo. Kumbe aliogopeshwa kama mkikata mnakufa. Nikamwambia ukikata hiyo hapo nikata kama ni kajani. Kajani tu ukikakata wewe kwisha. Nikashika lile tawi zima. Wakasema wewe. Nikafanya nikaangalia kubwa mpaka wale walikuwa ndani wakatoka nje mbio. Na wale vijana makazi zangu wamesema kwisha huyo, wakakimbia na wale walikuwa ndani nao wakatoka mbio wakaenda zao. Na mimi nikasimama pale nikaangalia yule jamaa vile kuna sarakaza ndio, yaani kama pamelipuliwa bomu hapo ndani. Wakakimbia kabisa. Saa hizi kulilimwa. Sikulilimwa.
Bwana asifiwe. Sasa wacha kulima. Baba yake 2007 aliambiwa hivi na akaenda akakata, akaomba na akakata. Walikuwa wakienda pale wanapika sima ya wimbi, wanachinja kuku, wanachinja mbuzi, wanamwaga nyama, wanaabudu miungu yao. Alafu ikawa hiyo ndio mahali yao waliona.
Mizimu.
Ndio baba akaenda akawaambia hii ni kanisa. Walikuwa na kanisa
Pastor Mboni, nimekwambia
wakaomba na wakaenda wakachoma mawe ya yaani mawe ile tunapiga matofali ya kujenga, wakapiga wakajenga kanisa kubwa kama hii, na mpaka kwa leo iko na watu wanaabudu.
wakakata. Sasa hapo sasa hivi mji. Sasa hivi mji.
Na baba hakufa, alikufa juzi kwa kupenda kwa Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi usione mtu na macho yake mekundu hivi akakubabaisha. Kama umekufa kwa mambo ya dhambi, uko hai kwa mambo ya haki. Na kama kwa kupigwa kwa Yesu ulipona, hata uchawi wake akijaribu hauna nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimekaa hapa kwa mlango siku moja. Boniface yako ndani, ilikuwa Jumatano baada ya ibada. Hata anatengeneza kahawa. Ni kahawa ama ni majani? Kahawa. Mimi naangalia naona mtu anatokezea huko anakuja na kitu kuna mkoba. Akatoa kitu ya yellow, kumwangalia, akaachilia. Vile anaachilia tu imeanguka sana, anarudisha mkono, alipoinua kichwa tukakutanisha macho. Mimi nimekaa hapa namwangalia naye pale, kaniona. Aliponiona akarudisha mkono haraka, hata akapanguza kidogo na pesa. Akafanya fanya ile akapita hivi, anaenda wapi? Nikaita Mboni, nakumbuka siku hiyo. Nikamwambia Boniface, kuna kitu imerushwa pale ya yellow. Tukaenda kanisa ni wapi? Nikamwambia ni hapa. Tukatafuta, hakuna hiyo kitu. Boniface akaniambia, "Pastor, kama umeona kabisa kitu hiyo kitu kwa mfuko. Kama umeona kiangusha na mkakutanisha macho, hiyo kitu imepotea." Uchawi hauna nguvu kama unaishi kwa mambo ya haki.
Amen.
Uchawi hauna nguvu kama unaishi kwa mambo ya haki. Uchawi hauna nguvu kama unaishi kwa mambo ya haki. Na huo umekufa kwa mambo ya dhambi.